Andenderangu kwa mebunge, anderangu ate kwa mubunge, anderangu ate kwa mubunge, anderangu.
Kababa. Odiero, odi hapa.
Ah, mwanangu. Ah, iwaja? Ah, karibu karibu mwanangu.
Naja mwenzako. Ya, kumpendeza mashallah.
Hey, hey, hey. Bana bibi yuaenda kwenye anti yake yabaki peke yake bwana.
Karibu. Karibu, karibu leo na mgeni.
Hey, karibu. Oh, yua mgeni.
Ni mgeni.
Hey, madengi mazala. Hey, yua mazala kweli.
Sasa kalia katikati mama. Hapo taratibu.
Ni mamu katika hiyo.
Jamani, jarabi.
Mwanangu, habari yako madam?
Nzuri.
Uko salama?
Mm.
Umetutembelea huku.
Fili wewe uko nyumbani hapa, Fili uko huru kabisa.
Bila tom.
Fili uko nyumbani. Wazungu wanasema vile alivyosema Odiero.
Kweli mwanangu.
Fili home.
Asante.
Mwanangu ya kwenye kazini yako?
Ah?
Kwenye kazini?
Kama cousin. Sijua tena mpango mzima makazi.
Mpango mzima mdogo mdogo mwanangu.
Ndio.
Asalamu alaikum bwana.
Wa alaikum salam alhamdulillahi wa barakatuh.
Wahenga walisema mdogo mdogo hujaza kibaba.
Hoja za kibaba. Na ndio hivyo tayari tushaanza kuvileta pole pole.
Kweli. Mimi watulia hapa bibi yangu kaenda. Madamu wewe unaelewa Kiswahili ya Mombasa kweli?
Anajua mambo
Si unajua tumeishi Mombasa miaka mingi, Kiswahili sanifu tunachafua kuruka.
Unashikanisha.
Unasikanisa? Hii ni wewe ni wakusikanisa kweli.
Wajua watoto wa saizi ma.com, ma Gen Z.
Madotukomu hayo kwenye Gen Z.
Ma Gen Z.
Hey, waleta ngori, waleta ngori.
Watoto 2000 hawa una mchezo.
Wewe waona huyu kajenga gorofa kwenye kichwa. Gorofa haya bana.
Msuko huo.
Mzuko mzuko mzuko.
Penye hela nyingi hapa utoboe. Hapa kama una hela mwanangu utoboe haswa. Watoto 2000. Sasa wewe Odiero, hivi ulikuwa unasema leo sijui wataka kwenda chama.
Ne, mi nataka kwenda chama kidogo, kwenda pia kutengeneza kibarua fulani kwenye stima.
Sasa sasa haina mambo. Mimi naleta huyu mgeni wangu.
Yo, umemleta huyu. Ni mzuri sana.
Sasa wewe ikifika kama waenda kule unakoenda
Lakini we mambo yako iwajua kunichagulia. Iwajua bibi sahia yuko, iwajua mambo yangu we. Alishakwambia.
kitu.
Eh? Alishakwambia bibi yangu ametoka. Eh?
Ndo sasa nilitaka kama waenda kule uje nini wewe uende, alafu mimi nitakuja ongea nawe baadaye.
Ni uje aje?
Utaongea mtoto wewe usiwe na shaka wayo, kwa hivyo
Ni uje aje bwana? Nini kakuleta hapa na huyu? Ndio swali nyeti ndio auliza sahi.
utachoma
Asi hakuna kuchoma hapa, hakuna moto hapa. Umekuja kwangu, umekuja na mgeni. Madam, wewe unaitwa aje?
Baby, kwani humu ni kwake au kwako?
bebi wangu. Wewe tulia kwanza, hilo swala tutalijadili.
Kwani mwanangu pia you are na baby? You are na baby?
Usidharau mambo ya reli, siku zote mimi nakwambia usione jogoo pandi mlima.
Hey. Mmekuja kunisalimia juu mimi nataka kuenda mahali naenda busy.
Huku kwako ama kwake?
Wewe tulia kwanza, niongee naye.
Kwako gani? Umekuja kufanya nini bwana? Go straight to the point. Niko busy, mimi am a serious person bwana.
Nilikuwa nataka vipi ndugu yangu, tusije tukaribu mambo, kwa maana huyu mdada anakotoka mbali hawezi regea kwa sasa. Sasa nilikuwa nataka kama wewe waweza toka kidogo unazime chumba chako.
Mdada naye aregei. Nitoke kidogo wapi?
Nini chumba chetu mimi ulimi uniteleza.
Umesema
Nitoke kidogo wapi mwanangu? Na uko swali nyeti, nitoke kidogo wapi? Wataka kunitoa kwenye nyumba yangu na si uko na nyumba pale? Si uko na nyumba?
Oh, baba, mbona washauti sasa?
Wacha kuleta hiyo mchezo yako hapa.
Mbona washauti wewe? Wewe mdada, usije ukamsikia huyo kidogo huwa ana chizi.
Usione hata bibi yangu sahii yuko hapa unaleta leta watu hapa wanawake.
Sasa si hayuko yule.
Uko na pesa ya chips na pesa ya kununua mattress kwa kitanda huna. Hiyo usiniletee hiyo mdomo bwana. Wewe umeletwa kufanya nini hapa?
Wetu
Ulikuja kwake kufanya nini?
si ni boyfriend wangu, mimi nimekuja kwake.
Kama ni boyfriend unakuja hapa hana nyumba, si akupeleke kwako.
ndugu yangu, leo kwangu kesho kwako.
Si hapa ndiye amenileta ni kwake.
Bwana una date mtu hata hajua hawezi kupeleka kwake, unakuja hapa tu umeng'ara. Umeweka gorofa kwa kichwa
Kwani vipi hapa sio kwako?
Wewe bebi nyingi pia nishakueleza.
unakuja hapa ni nde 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 nde. Sije kaniletea maneno hapa.
Bebi nyingi nishakueleza.
Sasa ushanieleza vipi wakati wewe anasema hapa ni kwake na unasema hapa ni
Nishakwambia kwamba
Mimi sipendi hiyo michezo hapa sasa hii mtoto atakuja mdogo unaleta wanawake hapa hiyo
kwako?
na basi tulikuwa twendi kwa malazi hapa hapa.
mazoeano gani? Mazoeano gani hayo?
Hapa hapa mwenzako.
Siniletee hiyo mdomo yako na Kiswahili.
Sasa sisi makazi, unajua leo kwangu kesho kwako. Ndugu yangu shida zipangi.
Hakuna mambo na kazini. Unachukua msichana huko mmeshadanganywa na chips unaletwa hapa kwa wenyewe. Unakuja kufanya nini hapa?
Hata chips hajanibaia, ameniambia nikuje nipike.
Tulio wewe vipi wewe kwanza koma wewe.
Unapika wapi? Unapika wapi? Wapika wapi?
Una mdomo wewe.
Wapika wapi? Ulinunua unga hapa?
Kwanza wewe nao nakuchunguza.
Ulinunua unga hapa? Wacha kuleta hiyo mchezo bwana.
Subiri nawe mwanangu, wewe mbona uko hivi lakini?
Mimi favor kama hizo sifanyangi.
Tunaleta msichana hapa ameng'ara ati sasa mnakuja kufanya tabia mbaya hapa.
Halali, halali babu alikuwa yuenda leo leo.
Sija kaleta chira kwa hii kitanda na mtoto yuaja.
Yu halali huyu yuaja muda mchache.
Mtoto yuaja atalala hata kama sikulala mpaka asubuhi na mtalala. Kwani mnafanya mapenzi mkisimama?
Wewe wataka kuniambia uko yomba mtu nyumba wewe? Uko yomba mtu nyumba.
Sijawahi omba. Hii tu uko na nyumba, mbona unaibika kupeleka mwenzako? Si akupeleke kama unampenda.
Si ndio amenileta hapa, amesema
Wewe wajua tayari tatizo kumbe.
Si uende uone hizo manguo ya nyama weka chini analalia.
ni kwake.
Si uwe umpende naye.
Huwa
Wapi?
Si nyumba yake ndio hiyo ndogo hapo. Si niletee hiyo
Ni kweli.
wewe usiniulize maswali yako, kaa tulia hapa.
michezo yako bwana. Me am a straightforward man.
Wanaume wakiongea wewe kaa utulie.
Kama umekuja hapa na mambo yako, umeleta msichana hapa juu unasikia ati bibi yangu hayuko hapa. Bibi yangu wako toka hapo kuja mfanye usherati kwa hii nyumba.
Sasa awe subiri kwanza. Nilivyokuwa naenda msikitini si nilikuwa nakuletea pilau zangu. Saizi mbona niruka?
Usinye hata ilivyokuwa aje. Siniletee mdomo bwana.
Wewe mbona niruka?
Enda utengeneze tu nyumba yako ile mzuri, kama msichana amesha kupenda mkae huko.
Mwanza
Mimi hii nyumba yangu sitaki, I don't want problem. Siniletee mdomo hapa.
Twende baby, twende basi kwako.
kwangu vipi?
Mpeleke kwako aone kama anakupenda kweli, aone hakuna mattress, hakuna mattress,
Sasa ulisema unanileta kwako.
Hapa hapa atatulia huyu, huwa yuwa kwa hivyo saa zingine kama hajakunywa chai.
yeye pia aenda haso.
Sasa hapa hapa aje wakati hapa si kwako?
Wachana na masuala kwamba sio kwangu. Wewe wataka kulala, wataka kujua kwangu.
Mlikuja kulala ama kufanya nini?
Si umeniambia tunaenda kwako wewe.
Hapa ni kwako. Hapa ni kwako.
Mwetu. Wewe mbona wa kwa hivyo lakini mwanaume?
Sipendi hiyo michezo. Hakuna mbona hapa. Mbona mbona mbona.
Sasa hizi ni aibu gani kweli?
Hakuna aibu.
Aibu gani? Wewe waona aibu?
Wewe umetoka wapi mali? Umetoka kuna nyumba.
Waona aibu?
Si amenitoa kwetu akaniambia tuje kwake.
Si ungeenda huko mulale kwao. Si ungeenda kulala kwao.
Siwezi lala kwa nyumba mwanamke.
Kwenda huko mwanangu bwana, wewe waleta mazoeano.
Huko nkifo huko. Nitakuja nshikwa huko unifumaniwa na mwanaume mwenzangu anibonde mangumi, mwenyewe sina nguvu.
Waleta mazoeano wewe.
Mwenyewe sina nguvu, mtoto wa watu. Nipatwe na mwanaume mwingine kula nibonde aniue.
Mbona unaleta msichana kwa nyumba ya mwanaume mwenzako?
Msikie tu mwanangu ankufia kwa mtu. Afadhali jini anayekujua kuliko shetani
Wewe umekuja
Si
ambaye hakujui.
mpaka ukapiga marasi.
ungesema basi tunakuja kuomba nyumba.
Unapiga marasi unakuja nayo kwangu hapa. Hapa watu wapigangi marasi.
Huyo mtoto mwenye wewe fanya hivi mdada. Basi nipe chochote hapo, kuna kigesti pale kando, nenda nichukue.
Nikupe nini?
Hela.
Kigezi.
Hela gani tena?
Hela.
Kigezi.
Guest.
Wewe ni mwanamume tena unaniomba pesa nikuchukulie ya hela.
Bwana hizo aibu ndogo ndogo toweni hapa.
Saizi bwana, saizi
Enda kwako huko. Hapa niko na hesabu
Tena ni mwanamume.
saizi alibadilika, maisha yalibadilika
nini?
Yaani unanileta kwa mtu alafu tena unaniambia nitoe pesa tuende gesti.
kusaidiana wewe. Sasa si unaona vinshindikana, utafanyaje
Ah, wewe hata si
We
mwanzo sina pesa.
mwanamume.
ngoja tu kwanza, kaa tu kidogo, wacha kuwa na haraka kwa hii maisha.
Ah. Mbona?
Wacha kuwa na haraka ni kwezi mwanangu. Enda utengeneze ile nyumba yako, alafu kuja nikupatie hizi pilo kama tatu. Enda utengeneze kama huyu msichana anangoja hapa.
Usije ukanzengua.
Kuzangua gani? Enda utengeneze huko ni alafu kuja mchukue.
Nikitengeneza nije unipe bed sheet.
Sawa, enda utengeneze alafu kuja uchukue bed sheet.
Ushasema. Unipe na duvet.
Hiyo ni tabia gani? Hii kitanda saa hizi sitaki hizo tabia mbaya mbaya.
Unipe paka meza. Sio kwamba niende kule nimemaliza kutengeneza nyumba alafu wewe unakuja unanigeuka.
Mtoto kaja kalala hapa.
Mimi sipendi mchezo kama huo.
Enda utengeneze kitanda, fagia vizuri na ukuje uchukue pilo hapa.
Ndio hivyo naenda, ila ujue kwamba nalegea sasa hivi. Na usimguze, songa huko mwisho.
Unimerejee.
Wewe songa huko mwisho, uko na nafasi hapo katikati taratibu.
Kwani wewe unafikiria nini?
Heshima, heshima kwa mabibi za watu.
Wafikiria nini?
Ukikuja kucheza vibaya mimi namwambia shosti.
Tenda mwema nenda zako bwana. Tenda mwema nenda zako. Enda katengeneza nini?
Ado nyoko. Subutu mguza mtoto wa watu, mimi nakuja kudunga dunga wewe, unajua mimi na wivu
Nyoko gani?
Basi nenda.
kinyama. Wewe mbona niharakisha kuenda unabaki na
Si unende.
Mimi nangoja ukuje
mwanaume mwenzangu?
Si unende wewe.
sasa tuko kwa wenyewe.
Kwani wewe nimekuambia kunenda unendi? Si unende huko kwa nyumba kutengeneza.
Heshima muhimu ndugu yangu.
Nataka kukusaidia na uoni.
Ukikuja kumguza tu mimi shosti yajua kila kitu.
Wajua nini?
Subutu uone.
Kila kitu. Wajifinya hapo na unaona maendeleo.
Naja sasa hivi.
Ama tuende?
Ngoja akuje. Madam.
Sawa.
Madam, wewe umesema unaitwa nani?
Si ungeniuliza wakati bebi wangu alikuwa hapa.
Si unakuuliza tu anatengeneza. Sasa mbona mna date watu kama hao?
Mimi naitwa Shanny.
Shanny, unatoka wapi?
Sinatoka tu huku huku mtaa.
Wa mtaa na mlijuana na mwanangu. Unajua nyinyi mnaingizwa box na Kiswahili ndogo ndogo. Unaona mimi ni mtu amekuwa establish, anaogopa kukupeleka juana kitanda. Mi kitanda ndio hii nini, unaweza kula any shit yenye unataka. Unapata?
Hakuniambia ana kwake.
Si ati ana kwake ako nayo, lakini kwake sio kwa binadamu. Haina tofauti na nyumba ya mbuzi. Unapata? Sasa hiyo time yote umewaste. Badala ya kuwaste hiyo time, si hata at least urudi kama ulifanya kitu, unapata?
Kitu gani sasa?
Unanipata? Si at least urudi kwa nyumba ujue ulifanya shit fulani. Huko kuja bure hii mtaa, unanipata?
Wacha akuje tuende huko kwake.
Kwani wewe uelewi? Nasema huyo unajua vile ameenda hivi. Nafunga tu hii milango ni kama mimi nimeenda. Alafu
Alafu natoka unafunga mlango.
Si sasa kwani uelewi? Nasema si uone tu sahihi, ushaviletwa kwa mtu wako responsive, unapata.
Sielewi nini?
Hivyo ndio God huleta mtu. Anaweza kuleta na mwanangu na kumbe mimi ndio nilikuwa anakudirect wangu, unapata. Wewe ni msichana mrembo hata umebeba shieta hapo. Unanipata? Shanny.
Eh.
Unajua mimi bibi yangu hata yuko.
Si ni sawa, mngoje tu atarudi.
Hata unaweza test nini?
Naweza test nini?
Ni kitanda vile iko. Wacha huyu hata ananga kazi, unanipata? Wewe ni msichana mrembo.
Wewe uko na kazi.
Kwani mtu anaweza ishi hii maisha mzuri na hana kazi?
Maisha mzuri.
Cheki, siku hizi mtu anaruka tu mtu one on one, unapata?
Sawa.
Sawa.
Wacha akuje umwambie pia basi.
Sasa namwambia aje na nakwambia hiyo ni kitu chini ya maji.
Si umwambie atoke nje funge mlango.
Kwani wewe ni mtoto mdogo uelewi kitu nasema?
Sielewi bado.
Uelewi aje? Si nimekwambia tu kuna vile watu huruka story. Unaweza fika kwa mto upate barabara imeisha na uruke, unapata kitu.
Na nikifika nipate imeisha si nirudi.
Sasa shida yako ni najaribu kukusaidia na wewe pia unaleta mdomo hapa.
Shida yangu ni mimi sielewi hizo vitu unanisaidia nini hapo? Unanisaidia na nini hapo?
Ulibeba mlima mzima kwa kichwa wote unakuja kufanya mapenzi kwa wenyewe.
Ndio hii milima ndio unataka itest kitanda yako.
Siniletee hiyo mdomo yako.
Juu nimekataa.
Umebebwa huko na Kiswahili ya mwanangu na mnakuja hapa, mnakuja na kwa mtu anakuja kuomba nyumba hapa na kukusaidia na unaleta mdomo.
Juu nimekataa. Tena namwambia.
Umekataa nini? Umekataa nini? Simwambie.
Juu nimekataa kwenda kutest kitanda yako.
Umekataa kumwambia nini?
Baby!
Si leo ni Friday, watu wanafaa wakuwe kazi. Nyinyi mnakaza kupanga tako kupanga tako.
Namuita namwambia.
Simama uende huko kwake.
Siendi, namngoja namwambia hapa mbele yako.
Simama hapa kwangu, bibi yangu atakupata hapa.
Bibi yako ndio ulikuwa unataka nitest kitanda yako.
Stand up and get out. Do the do before the do does.
Na nitarudi niambie huo bibi yako.
Usiniletee mdomo. Kwenda huko.
Hata una haya.
Mnatembea tu kwa nyumba za watu, ti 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 ti, kwa nyumba za watu.
Mwanamume tu mkubwa unataka nilale kwa nyumba kitanda yako. Unanisumbua.
Kwani simukae kwenyu?
Nye, nimekataa unaumwa.
Simukae kwenyu? Kwenda huko. Tunavaa 15 hapa na kuna kitu unajua kucheza kwa football. Kwani namba 15 na ufikiri? Unakuja hapa kufanya mapenzi hapa na nakwambia. Kwenda huko usiniletee huyo mwanangu huyo. Si niletee mjinga.